Vipi jirani, mbona kama unaondoka hapo? Unajua kuna msiba, twende tukajumuike bwana.
Mimi ndio nimemuua marehemu. Mimi ndio nimemuua marehemu. Eh? Kwa mimi ndio kufanya kazi zangu kisa huo msiba. Mimi nimemuua marehemu. Wewe mbona unanifuatilia fuatilia mshikaji wangu? Mbona kwa hivyo mwanangu eh? Wewe mbona kwa kama maua ya shule au unapenda kunishobeka shobokea yani eh? Uishi mpaka umwagiliwe eh? Maana mashavu yake yalivyokuwa makubwa kama kabiti kibidu hivi. Umekaa ngo ngo ngo. Haya, huyo marehemu mimi namjua. Eh? Unapenda kunifuatilia mtaa jirani niko peke yangu mtaa huu.
Ah, yani mimi nimeona mtaa mzima wameenda kwenye msiba na nikamwambia jirani yako twende.
Baba punguza shobo, umesikia? Yaani usinishobokee, ujirani usizidi sana. Mimi sihami mtaa huu. Wewe ndio unaweza kunihamisha. Lakini sihami. Kama kuna kitu umetumwa, utajua wewe. Na kwa lako kadonge la sabuni hiyo. Chako kulivyokuwa mbasi mtu wa wapi kwa mweka mtu wa ndangedele. Nitokee mimi. Boya nini? Umekuja ngo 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 ngo. Achana mimi.
Kosa langu wapi kwamba ni msibani rafiki yangu?
Mjomba, hebu nisikilize. Umesikia? Aliyokufa sio shangazi yangu, aliyokufa simjui, aliyokufa hanijui. Tumeelewana? Wewe kama unataka kwenda kuzika, kazike, nenda hata Kinondoni, nenda kazike wewe. Mimi sina haja ya msiba kwa balozi. Ulamba bao.
Nina machungu.
Kesi ishakuwa ngumu.
Unafikiri natania?
Yaani kama mtu shimo lake la mdako karuhusu watu wacheze gololi. Sidhani kama tunaelewana. Da, jirani.